Unajua mziki sio tu kutengeneza hit song kila siku, lakini unachokitengeneza kitakuwa kina muda gani kinakaa kwa watu. Imagine watoto wengi wa 2000 wamezaliwa wakiwa wachanga ndo Nipigie inatoka. Leo hii washakuwa wao ndo wanaenda klabu kuicheza hiyo Nipigie. Wakati mwanzo wazee wao ndo walikuwa wanasikiliza wanaenjoy, sasa hivi wanaenjoy watoto. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Utulivu. Kazi zinahitaji utulivu, inahitaji mipango. Dunia imebadilika. Sasa hivi mob society, ulimwengu wa kiganja. So kila kitu unapaswa kuzingatia kwenda kwenye misingi ambayo iliyopo. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia production. Tunawekeza vipi kwenye production? Ngoma zilizopita zimepita. Wakati wake ulimepita, ingawa ubora wake bado unaendelea. Kwamba ubora kwenye kusikilizwa, idea zake, yani content ni nzuri. Lakini tukisikiliza production tunasema kwamba hapa hatukuwa tumekua, tunahitaji kukua. Kwa hiyo ukiniuliza najibu kwamba kuna kijana anaitwa Tegi, ambaye kijana mimi niliamua kwa sababu talent yake yeye ni kuwa producer. Kwa hiyo mimi nikaekeza kwake kwa ajili ya kumsomesha production ili leo na kesho nijifanye naye kazi. Kwa hiyo wakati wenzangu wanatengeneza hit song, wanashindwa kuelewa kwamba unaweza ukawa na hit song ndani lakini nje ikawa ni demo. Ni hit song kwenu lakini nje haifai. Na hivi ndio vinaturudisha kwenye Grammy. Hatuwapelekei nyimbo, tunawapelekea makopo. Tukisemwa hatupendi wa Tanzania kusemwa. Lakini hiyo ndo reality. Lazima utizame unapowekeza kwenye kazi yako ni wapi na unajiboresha wapi. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ikabidi pamoja na usanii wangu niingie kwenda kusoma production, kujua kile ninachokifanya kinahitaji nini na nini, na kwenye uimbaji natakiwa kufanya nini, wapi ambapo nimekosea, wapi ambapo nimepatia. Wasanii wengi wanaimba lakini hawana tone, wana sauti. Kuwa na unique, sauti unique, yani wewe sio mbabe, lakini kuwa na tone ya uimbaji wewe ndo mbabe. Na hii nafikiri watu wengi sana hawana. Watu wengi sana hawana. Kwa hiyo hata watu ambao wenye toni za kuimbia, wasanii wengine huwa wanajaribu tu kuwaiga wasanii hao ambao, na lakini hao wasanii wenyewe wanaigwa pia, na wao pia hawajijui kama wana tone. Wanafanya tu lakini hawajui walichonacho ni kipi. Kwa hiyo inahitaji lazima utenganishe kati ya soda na juisi, kwamba hii ni soda, hii ni juisi. Kwa hiyo vitu vingi nimeenda kufanya. Kwa hiyo kwamba ikifika wakati wa kupeleka, tutapeleka, na sio muda mrefu tutapeleka kile ambacho tumekiandaa kwa muda mrefu, ni miaka mingi watu wamemisi. Lakini ninachoshukuru, nilitengeneza future song, nyimbo ambazo zinaishi na ndizo nazifanyia kazi. Kwa hiyo ni sehemu moja kubwa sana, kwa natakiwa nisimame hapo pia lakini kwenye ubora, kwenye quality iliyo bora zaidi. Kwa sababu watu wamezoea tu kuwa na video kuona ni HD, lakini audio pia natakiwa iwe HD. Lakini sisi hatuna audio HD. Hatuna kabisa. Watu wamehama kwenye mziki kutoka kwenye stereo, wameingia mpaka kwenye 3D mpaka 8D. Watu wameingia kwenye double atmos, lakini sisi kwetu hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo mambo ambayo yanahitaji sisi tufanye ili tuweze sasa kupiga kelele na Nigeria ambao sisi tunakuwa tunadharau, tunaona kama hawajui, lakini watu wanafika mbali tunaona kama wanapendelewa, lakini hapana, wanakubali kusoma ili kusawazisha. Walisoma wakasawazisha. Leo hii Afrika na dunia inawatambua Nigeria ni nani, wakati wa Tanzania walianza mwanzo kwenye mziki kuliko hata wa Nigeria. Sasa tulifeli wapi?
Na hapo kwenye Grammy hapo mpaka sasa hivi Tanzania tuna wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini Grammy kachukua msanii mmoja tu, Rayvanny. Hivi tukiongelea watu kama kina Platnumz, Diamond, Alikiba, kina Harmonize wanafeli wapi?
Hii biashara ya mziki ni pana sana na watu wengi huwa hawajui. Watu wengi wanakurupuka kwenye ushabiki kupiga makelele. Diamond, Alikiba, Harmonize wanaweza wakawa ni wakubwa kwenye uwezo wao wa kuimba na kupromote kazi zao wakiwa ndani, lakini huenda wao, na sio huendwa, ni reality, wanafelishwa na maproducer ambao wanafanya nao kazi. Msingi wa kwanza msanii kuwa international, kuwa perfect, huwa unaanza kwenye production yake. Na ndio maana Marekani kwenye swala la production hawataki masihara. Na ndio maana kuna wasanii wa Nigeria walikataa kufanya kazi na wasanii wa Tanzania kwa sababu ya production. Pale ndo msingi. Nyumba yoyote kama msingi mbovu, haiwezi hiyo nyumba kuwa imara, itadondoka tu. Kwa hiyo msingi sisi tunaudharau, wakati msingi ndio muhimu. Si unanielewa? Kwa hiyo Wanaweza kuwa wazuri sana kwenye kupromote kazi zao, wazuri sana kwenye kuimba, lakini kwenye production ni wabovu. Kiasi ya kwamba zikichukuliwa ngoma zikienda zina failure. Hata hiyo Rayvanny iliyopata Grammy sio ile ambao walitengeneza wao, ni remix ambayo imetoa mkono na watu wanaojua production. Yaani yeye pale kapata mlenda tu lift. Ingelikuwa yeye mwenyewe pale ni ngumu kuweza kupata. Yaani Grammy ni kama vile tunavyosema ufalme wa Mungu. Yaani sio rahisi kupata mpaka ufanye kazi kwa bidii kweli kweli. Kwa hiyo ikitokezea utapata bahati kupitia mtu. Sijui umeelewa? Ni sawa sana leo sisi timu yetu ya taifa mfano, alafu Ronaldo achukue uraia wa Tanzania, alafu magoli yote aje kushinda yeye kombe la dunia. Maana yake sawa Tanzania imeshinda, lakini aliyoshinda je? Ni mtu mwenye asili ya mbali alikuja huku. Ndivyo jinsi alivyopata Rayvanny Grammy. Na huwa tunaangalia sana kwenye domestic. Muziki wa Tanzania mara nyingi uko kwenye domestic, hauko international. Na ndio maana international huwezi kuwakuta wasanii wa Tanzania wanazungumza kwenye wasanii international. Hata juzi mmeona tu Yamel alikuwa anamzungumzia Burna Boy na Rema. Hawezi kumzungumza mtu yote Afrika Mashariki kwa sababu hawajui. Hawana promotion ya global. Promotion zetu nyingi tumezikita Arusha, tumekita Shinyanga, tumekita sijui Mwanza, tumekita Zanzibar, Dar es Salaam, Koba, yani humo ndo tunamocheza. Ikitokezea nje, imetokezea tu Uganda, Kenya. Lakini nje ya hapo kokote pale tunapokwenda tunasua sua. Kinachotufanya pia tusuesue pia sometime. Utaenda kumpromotia South Africa mapiano ya kwake mwenyewe kweli? Unamdanganya nini? Yaani mke wangu namjua huyu ni mke wangu, afu unaambia shemegi yako huyu, mimi nakuchukuliaje? Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tu tuwe tunajifunza na tuwe tunabadilika pia. Grammy pia italetwa na utofauti baina yetu sisi na mataifa mengine. Tanzania ndio nchi ya Afrika ambayo imebarikiwa sana kuwa na aina nyingi ya mziki kuliko nchi nyingine nyingi sana. Why? Hamtumii hizo opportunity? Mimi siwezi kupata nafasi ya kwenda kuimba kimataifa nikaimba nyimbo ya beat ya Sebene. Siwezi fanya huo upumbavu. Huo ni upumbavu. Unampromote nani? Unampromote Koffi Olomide. Kwa sababu wewe utaimba utaonekana una talent, lakini ile ladha ya ile beat ni ya watu, sio ya kwako. Lakini kumbe una mziki wako, kumbe ungeamua tu mwenyewe kuimba tu kibao kata, kumbe ungekuwa fresh na ungecheza na ungesema oh, hii sound sijai kusikia. Wazungu miziki ya bolingo hii washasikiza sana. Sebene sijui rumba, hata Brazil kuna rumba. Washasikia sana na wanajua hii originality yake ni Congo, hii hapa South Africa. South Africa mpaka leo wanaheshimu muziki wao Kwaito. Hata kama imekuja mapiano, imekuja deep house, ilikuja Jicom, lakini wanaheshimu sana Kwaito. Watanzania mpaka sasa hivi washaua mziki wao wa taarabu, washaua mziki wao wa mnanda, washaua segere, hawataki mduara uwepo. Yaani hizo ndo akili zao. Wanaenda kupromote muziki ambao wanakaa kabisa wanajadili, singeli ndo nembo ya Tanzania.
Kwa mujibu wa AT, mziki gani pia ulitakiwa uwe nembo ya Tanzania?
Chakacha.
Hata mduara haufai.
Chakacha ndio mduara. Sawa? Mnanda. Hakuna duniani Afrika nzima wana muziki wa mnanda. Sijui umeelewa? Hamna duniani muziki wa kibao kata. Mfano mdogo tu, Diamond ameimba wimbo Hakuna, kila mtu ameupenda. Si ndio muziki wetu ule?
Kwani Singeli una shida gani walivyosema tupromote huu mziki twende nao?
Hawajafanya research, aliyozungumza hajui muziki pia naye. Unajua mnaweza mkapromote kitu afu mkaa nyote hamjui. Singeli ni muziki wa juzi kama deep house au kama ilivyotoka amapiano. Wa South Africa ukiwaambia Kwaito ni muziki wa kipumbavu kuliko amapiano, wanaweza kukutukana kwa sababu Kwaito ndio muziki wao uliowafanya wao wapate heshima. Hawawezi wakatupa hiyo. Ni sawa sawa na mji mkongwe wa Zanzibar. Hatuwezi tukaubomoa. Ni kweli ni magofu, lakini hatubomoi kwa sababu ndio asili yetu na ndio historia yetu na ndio mji wetu wa kwanza mkubwa. Lakini tunaweza tukajenga nyumba nyingine mpya. Hasa hatuwezi kuziheshimu zile nyumba mpya kwa sababu zinakuwa tayari mpya. Singeli ni mziki hauna hata miaka 20. Wakati Chakacha mduara ni mziki ambao una zaidi ya miaka 60. Ili mziki upate heshima, kwanza unatakiwa uwe classic. Bongo Flava sio classic, hauna miaka 60.
Hata modern taarabu haina miaka 60, sio classic. Lakini chakacha mduara ni mziki wa zamani, ni wa enzi. Kabla taarabu watu walikuwa wanatumia mchakacha kupiga kwenye maharusi. Nakupa mfano. Kuna wimbo mmoja unaitwa Ya Laiti. Mwenyewe asili ya huu wimbo aliimba Siti Binti Sadi. Huu wimbo aliupiga kwenye mahazi ya mpigo wa msewe, kwetu sisi tunaita msewe Zanzibar, ngoma ya utamaduni. Baadaye akaja akarudia Bikidude mwaka 79. Akaupiga kwenye miondoko ya unyago pamoja na chakacha ambao ni mduara. Wewe fikiria, kwa umri wa Bikidude ameanza mziki lakini ameheshimu chakacha, anajua hii ni asili.
Na mheshimiwa Mwana FA alikuja kurudia pia.
FA wakati anakuja kurudia, yeye alisikiliza wimbo wa anaitwa Malika kutoka Mombasa. So Mombasa, kutoka Lamu. Na watu wengi walifikiri ule wimbo ni wa Malika. Kumbe Malika yeye aliomba tu kudandia remix, sio wa kwake. Kwa hiyo asili ya wimbo wa Yalaiti ni Tanzania, wa Siti Binti Sadi, msanii wa kwanza kuimba tarabu Tanzania hii. Ameanza kuimba tarabu toka mwaka 1920. Nyerere kazaliwa mwaka 1922. Yaani yeye ndo yani muziki wake ndo umekuwa baba wa taifa kabla kuwa baba wa taifa Nyerere. Sijui umeelewa? Ameanza muziki kabla hajazaliwa Nyerere. Baada ya miaka miwili ndo kazaliwa, wakati tayari ashaingia kwenye malebo hapo anafanya kazi na kina Columbia Records. Sijui unanielewa? Sasa unapokuja ukasema Singeli ndio nembo ya Tanzania, manake we huwaheshimu hata wale njenje ambao wamekuja na kinyaunyau nchi nzima mpaka leo kipigwa leo, wacha wacha waseme, wanaacha kazi zao wanacheza. Kwa hiyo umedharau bidii za watu. Ale Shabani Malobe nataka kuisola imwana, umedharau wewe huo mziki wa segere, unawaona wale watu kama hawana maana. Unakuja kudharau na sisi ambao tumekuja sasa kwenye kizazi kile cha chakacha tukaboresha kufanya na mduara, walikuwepo na China Chuchu Sound. Sio, unanielewa? Unadharau na mziki wa modern taarabu ambao umetoka katika tarabu asilia. Na tulikuwa tuna tarabu asilia. Wewe unakuja kwa sababu ya ushabiki wa ule muda mfupi, ile tempo, ile gesi ya koka. Ndio mnaona ndio kila kitu. No, hakuna. Hivi mpaka sasa hivi mfano serikali mfano inaweza ikakubali tutafute wimbo wa taifa mwingine. Kwani tutumie huu huu wa zamani?
Lakini chakacha yenyewe hata kwenye tuzo amtokei, amtoi ngoma.
Sio hatutoe ngoma, nyimbo zipo. Kategori unazozitengeneza ni kategori ambazo zinaangalia watu wengine. Sasa tutafanyaje? Kama mtaani kuna harusi, we nyumbani kwako hujaletewa kadi, wewe ndio ukamlilie nani? Si ndio hawataki wenye harusi? Sasa kutafuta kugombana na watu ya nini? Hata hivi vitu vinakuwa vinaudhi. Yaani vinaudhi sana. Mimi sikatai mziki wa Singeli. Ni mziki ambao kwanza umezaliwa na modern taarab. Haujajizaa wenyewe. Singeli ni mziki ambao duniani ndio mziki wa kwanza unatumia jina la mtu. Wewe ushakusikia mziki unatumia jina la mtu? Kisingeli ni mshikaji anaitwa Kisingeli. Mcheza show alikuwa wa Msaga Sumu, anaitwa Kisingeli. Na huu mziki alianza nao Msaga Sumu. Kwa nini alitoa katika modern taarab kuzidisha tempo, akawa mle ndani ndo anaimba imba. Mpaka zikaja hizo Mama Amina, watu wakawa kwenye maharusi. Ndio baadaye wakaanza kupata. Mpaka leo Singeli haiwezi kukamilika mpaka ichukue sample ya miziki mingine ya ndani ya Tanzania, Vanga, sijui Boso, Mkugo. Lakini chakacha yenyewe imejikamilisha yenyewe na muziki wake. Na ndio maana Singeli kuchukua kuupiga live itakuwa ni ngumu mpaka utafuta watu wa Segere au watu wa Vanga. Ila miziki mingine Segere ni Segere tu, ili ikamilike wako wenyewe tu Segere. Na mnanda ili ikamilike wako wenyewe tu mnanda. Bado basi ndo hata vitu hivi vidogo ndo watu ndo mpaka tukasome chuo kikuu. Ni akili ndogo tu ya mziki ambayo tunaweza kutumia. Sasa kama tunakubaliana tuwe wapumbavu wote, mimi nitoe, mimi sitaki kuwa mpumbavu. Huo ni upumbavu kabisa. Yaani hata mzungu akija ukimwambia ataona yeye hamna akili. Watu wametoka CNN, wametoka Marekani kuja kumhoji Bikidude kutokana na mziki wa zamani wa asili. Leo mje mmwambie eti mziki wetu sisi ni huu hapa kwa kizazi hii. Yaani nyinyi mmeshindwa ku create wapi? Halafu mtaanza kuulizana Unakuta watu wazima kama mfano my brother namheshimu sana, ila niliona tu nisiendelee kumheshimu kwa sababu nimeona hata upe wake mdogo Master J. Are you serious? Unakaa kabisa unatafuna hela ya serikali eti tunatafuta mdundo wa taifa. Mdundo gani wa taifa? Wewe unatafuta mdundo wa taifa, unatafuta maneno na watu wa taifa hili. Kwa nini usimwambie waziri tunatafuta nini kwenye mdundo wa taifa? Tuna mnanda, kwa nini tusiboreshe tukaupatia promotion nzuri? Kwa nini tusirudishe vilivyopotea? Na uzembe huu ndio ulifanya mpaka Wakenya wakaona Kilimanjaro ni mlima wao. Kwa sababu kama sisi tunalala leo, miziki hii tulionao wakichukua Kenya wakipromote, mtasemaje kwamba wanatuingilia kwenye mambo yetu? Kwa sababu you guys mna kila kitu lakini mnashindwa kutumia. Ukiwa na mke kama huwezi kumtia mimba, muache ule na mtu mwingine. Si ndio tulivyo sisi? Yaani una mke afu kutia mimba huwezi. Mwache ule na mtu mwingine. Sasa hii ndo game the way ilipofika. Hata sisi tukiongea tunaonekana kama wanaharakati, lakini sio wanaharakati, sisi wana elimu kwenye huu mziki. Leo ni aibu ukitoka hapa ukenda kimataifa ukiambiwa hebu piga mziki wa kwenu, unabaki kung'ang'aa, huna. Unatoa macho. Ukipiga mapiano na mbao wewe una akili sawa? Ni mara mia hata utengeneza Afrobeat kwa sababu ishakuwa ni Afrobeat, ni Afrika.
Kwa hiyo AT, kitendo cha vijana wa sasa hivi wadogo zenu ambao mliwachongea pia barabara kuvamia upande wa mapiano, hii ina madhara gani?
Ina madhara kwamba tunajisahau, tunasahau vitu vyetu. Sijui umeelewa? Na hivi vitu vishazungumzwa sana, yani ukikataa asili yako utaendelea tu kuwa mtumwa. Usikatae asili yako, kubaliana na asili yako. Kama ina matatizo sehemu iweke sawa. Sasa sisi tutapoteza originality ya kwetu. Mwanzoni nyuma tulipata Bongo Flava na kina Mbidogi hapa na kina Zedianto, was perfect. Zilitoka nyimbo za kina Smiley Chungwa. Chungwa kalimenya utaza. Bongo Flava pure, hakuna sehemu ambayo unaweza kukuta. Leo hakuna tena. Mpaka leo hii mimi nazungumza sio kwa sababu wimbo wangu. Labda malaika wa kuleta nyimbo kali ameamua kukaa likizo, kwa sababu wimbo kama Nipigie mpaka leo hii hakuna msanii yote unamjua mwenye jina nchi hii aliweza kutengeneza wimbo kama huo. Kwani mimi nilikuwa ni mchawi?
Mama ntilie zile zilihiti sana ile.
Ni nyimbo zile zile ambazo zimehiti sana. Je, kwani tuliwezaje kucreate vitu vizuri na watu wakavipenda? Kwani tulikuwa sisi ni wachawi? Si akili ni zile zile tu. Je, kinatokea nini sasa hivi mpaka watu washimu? Sio kwa sababu tunakwenda na wakati. Kama tunakwenda na wakati na mziki wa R&B ungekuwa hamna Marekani, mbona upo mpaka leo? Kwani R&B sikaikuta Chris Brown na pop? Toka kina Michael Jackson. Michael Jackson mwenyewe kakuta muziki ya pop. Wamekuta muziki ya funk, lakini mpaka leo wanafanya nayo. Hivi sisi ndo tunajua sana kuliko wazungu hao. Lakini mimi naona sijui jina ndo limetuharibu Afrika, ndo tushafanyika hivyo tena.
Ni kitu gani ambacho labda unaweza ukakishauri wadau wahusika wakaona katika kutafuta ule mdundo wa taifa, mziki ambao utakuwa unatuwakilisha sisi?
Sisi hatutaki kutafuta mdundo. Tunatakiwa kuboresha mdundo tulionayo na kuifanya promotion. Mimi nafikiri Tanzania tayari ina mdundo wake. Tanzania ishajipata zamani sana, ila kujiendeleza ndio inashindwa. Kwanza niwarudishe nyuma, hakuna nchi yoyote Afrika inaweza ikazidi historia ya muziki Tanzania. Yoyote unajua ya Afrika. Hata kama Misri walitutangulia kuanza kupiga ala, lakini kuwa na msanii ambaye naye aliweza kuvunja rekodi kwa wasanii wengine wakubwa katika dunia, Tanzania naye msanii wa hivyo. Wasanii wa kwetu sio washatumika kunyanyua mataifa ya watu. Kwa mfano nakupa, kuna msanii anaitwa Asia Al-Kindi. Asia Al-Kindi baba yake alikuwa kwenye kikundi cha taarabu cha kinaitwa Ghazi. Waliimba wimbo fulani hivi mzuri sana, hata rais anaupenda, Mama Samia, unaitwa Kioo, masikini roho yake kioo kimemcheza. Huu wimbo uliimbwa katika kikundi cha Ghazi, taarabu asilia. Mwanawe huyu Asia Al-Kindi babake ndo alikuwa hapo, lakini mwenyewe Asia Al-Kindi akaenda Omani akatengeneza nyimbo nzuri ya Omani, kapata heshima pale Gulf, mwanamsanii mzuri, lakini ni asili yake Tanzania. Amezaliwa Zanzibar, amekulia Zanzibar, ameenda Amani kama ni sehemu tu ya Watanzania wenziwe. Kwa hiyo akaishi huko, akapewa opportunity huko, maisha yakaendelea. Na ndivyo hivyo hivyo ilitokezea kwa Freddie Mercury. Alikuwa na talent lakini alikuwa anaishi Zanzibar.
Alipokwenda Uingereza ndio thamani yake ikawa kubwa, akawa msanii mkubwa mpaka Michael Jackson anatamani kumuona. Nani alishawahi kutamaniwa kuonekana katika Afrika na Michael Jackson? Alipokuwa anafanya vizuri na watu wengine. Anafanya show Uingereza panajaa, alikuwa na kundi la Queens. Historia yake bado imebakia, amezaliwa Zanzibar, Tanzania, Shangani, Freddie Mercury. Lakini leo hii wa Tanzania hata Freddie Mercury hawajui. Na ndiyo maana watu hawaelewi hata historia ya viongozi wao kujifunza. Tupo kwenye tantarinta na tumezoeshwa kwenye tantarinta, na sasa hivi kwenye mitandao ni matusi tu. Kwa hiyo sometimes kukaa na hoja, hata majirani zetu huwa wanatuona kama Watanzania ni watu ambao hawana hoja za msingi ukaletea mambo. Sasa mpaka apate kichwa kama mimi. Juzi nilikuwa nabishana na Wakenya kwenye group moja la WhatsApp. Wanauliza haya mambo ambayo yanakuja kwetu sisi. Niliwajibu vizuri kabisa mpaka akasema, I say. Kumbe nyewe nikamwambia msiishi kwa kuamini Kiingereza. Kiingereza sio kwamba hata lugha kwamba eti ndio utakwenda mbinguni, yani Mungu atakuuliza, say where are you from eh? Kiingereza ni utashi tu. Kila mmoja atauliza kwa kile anachokijua. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi lugha sio issue. Issue kwetu sisi ni yale mambo ya maana ambayo tunayafanya. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu, kukuza vitu vya watu ni kupeleka shobo kwenye mataifa ya watu, lakini kufanya ushirikiano, tufanye kidogo halafu vingi tuwe viwe vya kwetu. Harusi yetu wenyewe weje tukose wali? Yaani Nigeria wakati wameanza kina Iyanya wanasema tulikuwa tunasikiliza muziki wa Tanzania. Leo hii si ndio tunasikiliza wao. Wametupita hata kama population yao ni kubwa, sio sababu. Kwa Nigeria wana population kubwa ya watu, sio sababu. Kwa sababu still kuna wasanii kutoka Kameruni, na Cameroon population yao ya watu ni ndogo kuliko Tanzania, lakini wana wasanii ambao wanafanya wakubwa. Kina Sarkodie, kwani Sarkodie si Ghana? Kwani Ghana ndo wao wengi kuliko sisi? South Africa sawa, wao wapo wengi, lakini South Africa wameanza 94 ndio wanapata uhuru, wanaanza kujitambua kina Chaka Chaka nao wanakuja. Leo hii wametuacha mbali kwa sababu gani? Ni uzembe tulionao. Sisi tumekaa kwenye majungu na kutukanana, hatujakaa kwenye kuboresha tulivyo navyo. Hii nchi Mungu kaijalia kila kitu, ina wanawake wazuri, ina wanaume wazuri wenye akili, ina chakula kizuri, ina landscape nzuri, ina hali ya hewa nzuri, kila kitu mundani kizuri. Tumeelewa? Mpaka hii nchi imeitwa Brain of Africa, ubongo. Ubongo ukitetereka unapata stroke, unakuwa ufanya jambo. Kwa heshima kubwa, Tanzania ndo heaven ya Afrika. Mlima huu tumepewa, mlima tunao, mlima Kilimanjaro. Watu hawajui. Mimi niliwahi kuona hii chana inamhoji mzee wangu mmoja Bakathiri. Lakini waambie katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratu Namli, imezungumzia yani kupandishwa kwa Suleimani katika mlima Kilimanjaro. Hakuna shehe ambaye asiyojua. King Solomon alipanda mlima Kilimanjaro kwa sababu mkewe pia alikuwa ana asili ya Tanzania na alikuwa mtawala Tanzania, anatawala Yemen, anatawala Iran kipindi toka inaitwa Saba. Anatawala kwa Habeshi, Ethiopia, anatawala pamoja na Zanzibar.
King Solomon yule ambaye anasifika au ana historia kuwa tajiri ambaye hajawahi tokeaga dunia hii kama yeye, au unamwongelea King Solomon yupi?
Namzungumzia King Solomon huyo huyo, anaitwa King Solomon lakini anaitwa Nabii Suleiman. Suleiman huyu huyu alikuwa na utajiri wa kila kitu, mali pamoja na majini. Mkewe alikuwa anaitwa Bilqis wa Saba, kwa jina la Kiswahili anaitwa Mwanamkisi, lakini wazungu wanamuita Queen of Sheba. Sheba ni Ethiopia kwa Wahabeshi. Ndio alikuwa mtawala wa hii kote huku Mombasa, Zanzibar, Yemen, hii wote huba ya Uajemi alikuwa anatawala yeye. Na ndio maana wanakataa leo hii kuitwa Waarabu watu wa Irani. Wanasema sisi sio Waarabu, sisi ni Waajemi, watu wa Saba. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hizi nchi zimegeuzwa majina tu, hata Iraq ina jina lake. Ndio nchi za kwanza hizo kuwepo Iraki. Sio Ugiriki. Eti dunia kabla kuitwa dunia ilikuwa inaitwa Pangae, halafu nchi ya kwanza ilikuwa Ugiriki. Alisema nani?
Wewe ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na ukaribu sana na Bi Kidude. Naweza tukasema apumzike mahali pema peponi. Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau kutoka kwa Bi Kidude?
Kujiamini. Mimi Bi Kidude alinifunza kujiamini. Usimwogope mtu, badala yake mheshimu. Maana kumwogopa mtu unakuwa unamtia utiifu wa Mungu. Mheshimu mtu lakini usimwogope. Kwa hiyo hata nikienda popote, nikipewa maiki hata kuna nani, naweza kuongea vitu ambavyo viko sensitive kwa kila mtu na akasikia. Halafu kuacha kuwa mnafiki, kwa sababu mnafiki ni mbaya zaidi ya shetani. Na ndio maana mimi ni mtu ambaye ninaongea ukweli, ingawa wengine hawapendezwi, wanaona kama ana kiburi, anajifanya anaongea tu. Kwa sababu nikikusema pembeni nitatengeneza ugomvi na wewe. Kwa nini niseme pembeni? Niseme tu kama jambo sijalipenda kwako nikwambie. Sasa wewe ukiamua kunichukia ni wewe, lakini siwezi kuzungumza mbele za watu wote, kila mtu nimpe story, nitakuwa nakukadhibisha, nitakuwa nakusema vibaya. Kuna wengine wanakuona wewe ni mzuri. Kwa hiyo mimi nikizungumza vibaya maana yake nakuharibia nini? Diplomasia na huyo mtu. Bora nikwambie mimi mwenyewe ubaya wetu mimi na wewe. Basi. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo nimejifunza. Lakini confidence, ana confidence Bi Kidude. Bi Kidude Uingereza alikuwa anaenda kama kwake. Hata umwekee Queen Elizabeth anamuona ni mtu wa kawaida tu, anamheshimu lakini hamuogopi. Sio, umeelewa? Na ndio maana aliweza kukaa na kila mtu, alikuwa anamuita mume wangu Zanzibar. Pamoja na kwamba alikuwa star, lakini cheo cha ustaa hakukibeba kama ni mzigo ambao mtu, yani kama ni mtu maalum umeletwa kwamba umepewa talent, kwamba watu wengine wote ni wapumbavu. Hapana. Kwamba kipaji ni kama uongozi, leo nao kesho huna. Ishi na watu vizuri ili uweze kufaidi kipaji chako. Kuna wasanii mpaka leo wanaamini kwamba eti ukimuona ukikaa na watu kawaida maskani, yani wewe unajishusha chini sana. Acha mbali kujishusha chini, kuna siku utashushwa chini hapa na hutokuja tena juu. Yani hapa tu umekaa. Kuna siku utashushwa chini hasa uko chini, halafu hautokuja tena juu. Kwa hiyo hamna kujishusha chini, badala yake kaa na watu, kwa sababu jamii inakutegemea, wanajifunza kitu kutoka kwako. Waambie tu niheshimuni kwa kile ninachokifanya, na wewe waheshimu kwa wanachofanya. Kwa sababu kuna msanii anaweza kuimba lakini hajui kushona viatu. Usimdharau anashona viatu, mheshimu kwa sababu ni kipaji chake, na wewe kuheshimu kipaji chako.
Baada ya collaboration ile na Anjella, ilikuwa ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na watu wengi waliipenda sana, lakini pia kipindi kile ukaribu wako na Konde Gang ulikuwa mkubwa sana mpaka watu wengine wakapelekea kusema kuwa AT atasainiwa pale Konde Gang. Lakini majuzi yamekuja kuzuka maneno, Ibra anasema aliitwa chumbani na Harmonize, mpaka watu wengine wakaenda mbali kusema mbona AT naye tuliona kama vile alitaka kusainiwa Konde Gang. Vipi masuala kama haya yalichangia pengine labda yalikukuta mpaka kuona kuwa sistahili labda kuwepo pale?
Konde Gang ni sehemu moja hivi, yani ni nzito sana, to be honest. Haya mambo mengine ni ya kwa wao, lakini kuna mambo mengine mengi ambayo yani ndugu yangu anapaswa ayarekebishe. Mi siwezi kuzungumza vitu ambavyo vitaniharibia diplomasia na yeye. Wakati Ibra ameshaongea, ameongea vitu ambavyo vina uhalisia, walishamalizana. Labda ijitokezee siku nikosane naye, mimi nitazungumza ya kwangu ambayo sasa hayo nitakuwa nifunga kazi. Lakini mimi namshauri na nitaendelea kumshauri. Kuna kipindi tulitaka tuingie kama kwenye hitilafu kidogo na Hamo, baada ya kuwa anasema yeye ndo msanii wa kwanza kuimba wimbo unaitwa Zanzibar, ni kutoka kufanya research. Kwa hiyo ile ikataka kuleta, lakini mimi nikajiuliza, huyu role model wangu, yani amependa muziki kupitia mimi na kina Alikiba na wengine, si umeelewa? Siwezi gombana naye, kwanza nimemzidi umri, nimemzidi vitu vingi sana, umeelewa? Kuna vingine amenizidi, lakini kuna vingine vingi nimemzidi. Nimeweza kuja duniani kabla yeye kuja, kwa hiyo mimi nimeona mambo ambayo yeye bado hajayaona, na nimesikia ambayo yeye hajayasikia, na nimejifunza ambayo yeye bado hajajifunza. Kwa hiyo siwezi kugombana naye. Badala yake anapokosea nafanyaje? Nachukua nafasi ya kumrekebisha hata tukiwa kama watu wawili. Kwa hiyo haya mambo yalitokezea, na mimi asingeweza kunisaini Konde Gang kwa sababu kwanza mimi nisingeweza kukubali. Hakuna lebo ambayo inaweza kunisaini mimi Tanzania, haina uwezo huo. Hata wa kifedha hawana uwezo huo. Kwa sababu unaweza ukawa na milioni 50, bilioni 50. Lakini mimi nikikwambia uwekezaji wangu wa bilioni 60 huwezi kukubali. Kwa sababu nitakupangia kile ambacho mimi nakijua hasa original katika promotion ili uwe kimataifa. Mimi siangalii ndani.
Mimi naangalia global. Na mtu kupromote global ni ngumu sana. Wa Nigeria peke yao ndo huwaga wana succeed. Sisi kwetu ni ngumu, na ndio maana tunaulizana kila siku, kwa nini hawa hawaendi kwenye Grammy? Kwa nini hawa hawatoboi? Kwa sababu hawajaekeza kwenye global. Wamekeza ndani domestic tu.